Alipewa maneno na Mungu mwenyewe.
Amen.
Biblia hii hapa, itafute Biblia, soma Biblia, kwa sababu ni neno la Mungu, limekusanya maandishi, mawaidha, limeandika. Biblia imekusanya ujumbe, imekusanya maonyo ambayo Mungu ameyatoa kwa vizazi vyote.
Amina.
Ukihitaji kumjua Mungu ni lazima usome Biblia.
Amen.
Tulianza kuangalia changamoto za ulimwengu huu. Kwa nini ulimwengu una changamoto? Kwa nini ulimwengu una changamoto? Tukaangalia hapo, kila mtu akagundua kwamba amebeba mizigo, lakini kwa nini mizigo ipo? Kwa nini mizigo ipo? Tukatambua kwamba kuna shetani. Shetani ni nani? Tukaangalia Biblia, tukaona suluhisho hitaji ya ulimwengu huu ni Yesu Kristo. Lakini swali, Yesu Kristo utamjuaje?
Amina.
Imani ya Yesu unaipata wapi? Huyu Yesu utawezaje kumwelewa? Leo tunaweka msingi kwamba Yesu ambaye unapaswa kumwamini, aliyependa ulimwengu, mwenye kuleta tumaini, mshauri wa ajabu, huyu Yesu tuliyemsema, una uwezo tu wa kumwelewa, wa kumwamini kwa kusikia neno lake, na neno lake ni Biblia na Biblia pekee.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amina.
Sikilizeni ngoja niwaambie wapendwa, leo shetani amepambana na Mungu kwa kuhakikisha kwamba neno la Mungu halisomwi na watu. Shetani vita yake ni wanadamu wasimwelewe Mungu. Vita kubwa ya shetani katika zama zote ni kuwafanya wanadamu wasimwelewe Mungu, au wasome neno vipande vipande, au wasome Biblia sehemu moja au mbili, au wasikia maneno ya manabii na mitume. Sikiliza mpendwa, jioni ya leo Yesu anasema sikiliza neno langu, na anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani?
Amina. La Mungu.
Neno la Kristo. Neno la nani?
Amina.
Neno la Kristo.
Amen.
Imani haiji, chanzo chake si neno la nabii wala neno la mtume wala neno la mchungaji wala neno la mwinjilisti wala neno la mhubiri kama mimi, bali imani ya kweli inatokana na neno la Kristo. Haleluya!
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja niwaambieni wapendwa, kuna watu wanasema neno la Mungu ni gumu halieleweki, lakini neno la Mungu ni taa.
Amen.
Petro wa pili sura ya kwanza 19 hadi 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 21 inasemaje?
Nasi tuna lile neno la unabii
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia sana kama taa ing'aayo,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota za asubuhi kuzuka mioyoni mwenu,
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, kwamba hakuna unabii katika maandiko uwezao kutafasiriwa kama apendavyo mtu yeyote, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu aliyanena yaliyotoka kwa nani?
mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafasiriwa kama apendavyo mtu bali tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu.
Yaliyotoka kwa nani? Yaliyotoka kwa nani? Wapendwa, ngoja niwaambieni, neno la Mungu ni taa inayomulika Imeachwa. Jiulize, unasoma neno la Mungu mara ngapi kwa siku? Jiulize, unasoma Biblia yako mara ngapi? Jiulize, kanisani unapoenda unasoma Biblia yako mara ngapi? Wengi leo Biblia imewekwa pembeni, wako kwenye video, wako kwenye picha za ngono. Vijana wengi Biblia zinapakazwa vumbi, hawasomi Biblia. Watu hawana mpango na neno la Mungu, lakini neno linasema Biblia, neno ni taa inayoongoza watu.
Amina. Amen.
Mpendwa, ngoja niwaambieni, tunapotafakari msingi wa imani ya kweli, sikiliza, Biblia yote ni neno la Mungu. Biblia yote sio kipande wala sio sehemu moja.
Amina.
Biblia yote. Timotheo wa pili sura ya 3, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Twende haraka pale, wakati muda wetu naenda. Timotheo, waraka wa Paulo kwa kijana yule Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16 hadi 17. Neno linasemaje?
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Nini? Nini? Kila andiko lina nini?
lenye pumzi ya Mungu
Lenye pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuongoza
na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
na kuwajibisha katika haki,
ili mtu awe mtu wa Mungu, awe kamili,
ili mtu wa Mungu aweze kuwa kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Amina.
Kila neno la Mungu, kila neno la Mungu, kila neno lenye pumzi ya Mungu. Na tulisema Biblia haijatokana hivi hivi. Biblia ni mafunuo, ni mawasiliano, ni maneno ya Mungu aliyoyatoa kuongoza wanadamu katika ulimwengu wenye giza nene la dhambi.
Amen.
Ndio maana shetani anapiga vita Biblia. Shetani hakubali usome Biblia. Shetani atakuruhusu uende kanisani ukapate mafungu mawili ya nabii na fungu moja la mtume na fungu moja la mhubiri kama mimi. Unarudi nyumbani unafunika. Biblia ni neno, ni taa, unapaswa kulisoma lote, Biblia yote, mwanzo mpaka Ufunuo.
Amina. Amen. Amina.
Kabla Biblia haijaandikwa, Mungu aliongea na wanadamu ana kwa ana, na baadaye wale wanadamu wakafundishana vizazi kwa vizazi, na baadaye ilipokuja habari za uwezo wa kuandika, ndipo Musa akapewa tena mamlaka na mafunuo ya Mungu kuandika yote yaliyokuwa kule nyuma, kwa sababu kwanza Musa alipata ujumbe kutoka kwa wazazi wake walioanza zamani, akina Adamu, wakaja akina Nuhu. Ndio maana Nuhu anaambiwa apeleke ujumbe kwa kizazi kile. Wakati wa Nuhu Biblia ilikuwa haijaandikwa, lakini neno la Bwana lilikuwepo. Bwana alitoa maonyo, Bwana alitoa mwongozo. Nuhu akahubiri, akahubiri, lakini watu wote hawakulisikia neno. Watu wanane wakaokolewa. Watu wengine wanajiuliza, sasa Nuhu ilikuwaje ahukumiwe? Kizazi cha Nuhu ilikuwaje kihukumiwe kama neno alikuwepo? Neno lilikuwepo.
Amen.
Mungu aliongea nao ana kwa ana, neno lilikuwepo. Na ndio maana walipoasi, walipofanya kinyume, uovu ulipozidi, uzinzi, uasherati ulipoingia, Mungu akasema watu hawa sitashindana nao, kwa sababu mimi nikiwaambia wafanye hivi
Amina.
Neema ya Mungu ipo leo. Neema ya Mungu haikupi nafasi ya kurithi uzima milele ukiwa na dhambi. Neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, inakataza ubaya, inawafundisha watu kutembea katika njia ambazo ni za haki.
Amen. Amina.
Kwa hiyo wakati wa Nuhu kizazi kile kikahukumiwa. Ikaja wakati wa Waisraeli, Mungu amewaambia Waisraeli, tembeeni katika njia hizi, akaonyesha. Wapendwa, ngoja niwaambieni, Mungu alifanya kila jambo kwa Waisraeli. Waisraeli walipewa nafasi ya kutangazia ulimwengu mpango wa Mungu wa ukombozi. Waisraeli wametolewa jangwani, wakapitishwa jangwani, kupelekwa Kanaani. Waisraeli wamepita bahari ya Shamu. Waisraeli wamekula chakula kutoka mbinguni, mavazi waliotoka nayo Misri hayakuchakaa, viatu walivyovaa havikuchakaa. Wamekula chakula kutoka mbinguni, na Mungu akanena nao, akawapa maagizo, akawapa neno na akawaambia, tembeeni katika maagizo yangu mupate kubarikiwa.
Amen.
Ngoja niwaambie wapendwa, Mungu anaupenda ulimwengu.
Amina. Amen.
Hata shetani atangaze kwamba na yeye ni Mungu, hata shetani atangaze kwamba na yeye ni Mungu, bado Mungu aliupenda ulimwengu.
Amen.
Ndio maana akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Amen. Amina. Amen.
Wapendwa, ngoja nikwambie, huwezi ukashinda dhambi, ni lazima umwamini Yesu. Yesu hutamwamini kwa nadharia, ni lazima ukae chini umuulize Yesu ametumwa jambo gani na Mungu. Maneno ya Yesu, Yesu anasema maneno niliyonayo, maneno nawaambia sio ya kwangu, ni ya Baba yangu ambaye anajua nguvu ya shetani, anajua uwezo wa shetani. Mungu anajua hila za shetani, na ndio maana wakati wote mpango wa ukombozi ameuweka kuwa thabiti machoni pa wanadamu, ili wale wanaouelewa kupitia neno lake waokolewe, wawe ni washindi wa dhambi.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ngoja niwaambieni wapendwa, jioni ya leo niwaambie maneno haya. Kuna watu wengine wanasemaje, nitaelewaje kama Biblia kweli ni kitabu cha Mungu? Nitaelewaje kama kweli Biblia ni neno la Mungu? Mungu habadiliki, Mungu hana kigeugeu.
Amen. Amina.
Asemapo neno linakuwa, atabiripo neno linatokea. Hizo ndio sifa za Mungu. Mungu ni wa milele, akitamka jambo lazima litokee.
Amina.
Na ndio maana tunashuhudia kabisa kwamba Biblia ni neno la Mungu, kwa kuwa unabii wote uliotabiriwa ukatimia.
Amen.
Biblia ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo unakutana na matukio ambayo zamani yalitabiriwa, leo yakatokea. Historia inaonyesha alisema juu ya nini? Juu ya falme za dunia hii. Ilikuwepo Babeli ikaanguka, zikaja falme zingine, Wamedi na Wajemi wakaanguka, Wayunani ukaanguka, utawala wa Kirumi ambao uliinuka wakati wa Yesu nao ukaanguka. Biblia ikatabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu, juu ya kufa kwa Yesu. Isaya anasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana. Huyo mwana anasema wazi, jana tulisoma masomo hayo, huyo ataitwa mshauri wa ajabu, mfalme wa milele, Baba wa amani. Lakini anasema huyo Yesu, huyo mtoto, huyo ni Mungu. Yesu alitabiriwa mpaka mji wa kuzaliwa alitabiriwa. Tunashuhudia Yesu amezaliwa, Yesu kaufa, Yesu kafufuka, Yesu kapaa mbinguni. Wapendwa, Biblia tunaweza kuisadikisha tu kwamba ni neno la Mungu, kwa sababu kila lililotabiriwa Unajuaje? Inakuwaje? Waambie soma Biblia, watagundua kwamba Biblia ni kitabu cha kweli.
Amen.
Mathayo 24 mstari wa 35. Tunapokwenda kumaliza Mathayo 24 mstari wa 35, neno la Bwana halitapita, litadumu milele. Soma hilo.
Amen. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mbingu zitapita na nchi zitapita na vyote vitapita, na uhai wako kijana utapita, na mama utapita, watu watapita, lakini neno la Mungu litasimama milele hadi siku ya hukumu.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amen.
Sasa ngoja niwaambie vita kuu ya shetani, na hayo tutaanza kuangalia kesho. Hila za shetani, hila za shetani ni kuondoa neno la Mungu, ni kumwondoa Mungu katika akili za watu. Kazi ya shetani katika vizazi vyote, akiwatumia viongozi wa dini, akiwatumia viongozi wa dini mbalimbali katika vizazi vyote, kwa sababu shetani anatamani kutawala dunia hii, na ndio mpango wake. Anachokifanya shetani ni kumwondoa Mungu katika akili za watu. Kwa hiyo anachokifanya kwanza, anapotosha Biblia, anafundisha tofauti, anapotosha neno la Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ananyang'anya uwezo, ananyang'anya hamu, ananyang'anya nguvu ya kusoma neno. Hapo ndipo palipo na hila za shetani. Kwa hiyo wale wengi ambao wanasema mbona dini zipo nyingi, mbona madhehebu yako mengi, mbona manabii wako wengi, mbona uovu unazidi? Ni kwa sababu shetani amefanya hila za kudanganya watu, kuwatoa katika neno na kusimamisha maneno ya mapokeo ya uongo. Na kesho tutaanza kuchambua mambo yote ambayo shetani ameyaingiza bandia ili auteke ulimwengu. Sikiliza mpendwa, Paulo alisema maneno haya Timotheo wa pili mstari wa 4, Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari ule wa 3 hadi wa 4. Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 3 hadi wa 4, na utasoma Mathayo 24, 24 hadi 25. Sikiliza mpendwa, mafungu hayo. Neno la Bwana linasema, ninapomaliza, wewe kiongozi wa dini, rafiki yangu mshiriki, wewe unayempenda Yesu, wewe unayetamani kurithi uzima wa milele, sikiliza maneno haya ambayo Bwana ayaambia mataifa.
Timotheo wa pili 4:1, 3 na 4 imeandikwa kwamba maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe
hiyo kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watajipatia waalimu makundi makundi
watajipatia walimu makundi makundi makundi.
makundi, kwa kuwa makundi,
Ngoja nikwambie, neno la Bwana linasema nyakati za mwisho watakuja watu ambao watakuwa na elimu na maarifa yao, watajifanyia makundi makundi. Endelea.
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
Kwa kuwa wana uwezo wa kufanya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili kama hii.
Kwa maana mimi sasa nimemiminwa na wakati wa
Hey! Kwa maana Yangu, kijana wangu, mimi ninamiminwa, mimi ninaondoka, ukazi nimeifanya, lakini angalia siku za mwisho, siku zinakuja ambazo watu kwa sababu ya utafiti wa akili zao watajiepusha na ile kweli, watafuata uongo na wataweka makundi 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 makundi. Watajiepusha wasisikie ile kweli ya neno la Kristo, bali watazifuata hadithi zao za uongo.
Mathayo.
Nabii mmoja, nabii, tutaanza kuangalia kesho manabii wanaosumbua kizazi hiki. Wapendwa, ngoja niwaambieni, katika zama zote shetani ameuteka ulimwengu kupitia viongozi wa dini, na ndio maana niliwaambia dini ya nadharia, dini kama haijaunganishwa na Roho Mtakatifu, kama ibada inayoendeshwa haiendeshwi katika nguvu na uweza wa Roho na kweli. Mpendwa, ngoja nikwambie, ibada hiyo ni feki. Aliyeianzisha, aliyeiasisi ni yule adui ambaye anaingia katika neno na kulibadilisha. Sikiliza mpendwa, wakati wa Yesu Mayahudi na Mafarisayo, waandishi na wanasheria walikuwa na Biblia, walikuwa na Taurati, walikuwa wameishika, lakini ngoja nikwambie, walishika neno la Mungu kwa akili zao, hawakushika neno kwa Roho. Na ndio maana Yesu alisema wakati unakuja, wakati mwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mambo yako mawili katika wokovu.
Amen.
Kwanza ni lazima umwamini Yesu na neno lake na mpango wa ukombozi.
Amina. Amen.
Lakini unapomwamini Yesu, lazima imani yako ijengwe katika neno la Kristo.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza mpendwa, watu wanaibiwa mchana kweupe kwa sababu hawako tayari kulisikia neno. Manabii wanaibuka kama uyoga, kama uyoga. Mtu mmoja pale Bukoba, kesi iliunguruma sana, akamwambia mzee wa kanisa, mke wako huyu ambaye ni shemasi, nimepata maono kwamba ndio alipaswa kuwa mke wangu. Huyu mke wangu niliye naye nilioa kwa bahati mbaya, kwa sababu nilikuwa bado sijapokea utume, na sasa kwa sababu nami nimepokea utume, nami ni kiongozi, huyu mke wa mzee wako wa kanisa, huyu mke wako mzee wa kanisa ambaye ni shemasi, ndiye Roho ameniambia awe mke wangu. Kesi kaunguruma, vyombo vya habari vikatangaza, kesi kaendelea. Mchungaji akabeba mke wa mzee wa kanisa, na mke wake analia, na mzee wa kanisa analia. Maono, maono, maono. Manabii wengi wa leo wanategemea maono, hawategemei neno la Kristo, na watu wanaibiwa. Utashangaa anakuambia nabii anatokea hapo, anakuambia nimepata maono, nimepata maono, leo ni siku ya kuombea. Watu wote mliokuja hapa, nyanyueni pochi zenu juu, pesa zinaingia kwenye pochi. Naye anaanza hey, hey, watu wananyanyua pochi zao, pesa ingia, pesa ingia. Watu kama mazezeta nao wanaanza ingia pesa, ingia pesa. Ujinga. Mungu anasema fanya kazi.
Amina.
Mungu anasema atabariki kazi za mikono yako, sio kunyanyua pochi eti ingia pesa.
Amen.
Na kuna wengine niliona wamekazana, wamebeba fimbo, wamebeba fimbo, wako kanisani eti wanampiga shetani, piga shetani, piga shetani, piga laana, piga laana. Fimbo zimejaa kanisani kwenye ibada. Nabii amepata maono kwamba shetani tumfukuze kwa fimbo. Ujinga. Tutaangalia mambo mengi katika mikutano hii. Ukipotea ni wewe mwenyewe, ukipotea ni wewe mwenyewe.
Lakini Bwana amenituma. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake.
Amen. Amina. Amen.
Wapendwa, wasaidieni watu waokolewe, wasaidieni watu wapate kuokolewa.
Amina.
Kuna mambo ya ajabu yanaendelea katika kizazi cha leo. Mwisho, Mathayo 24 mstari wa 24 hadi 25.
Imeandikwa ya kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu anasemaje? Kwa maana watatokea makristo uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi
Basi
wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo ndani, msisadiki.
wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yuko ndani, msisadiki.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaenea hata magharibi, ndivyo ndivyo kutakuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaenea hadi magharibi, ndivyo kutakavyokuja kuja kwake Mwana wa Adamu. Asante, asante, ishia hapo.
Amen.
Hayo tutasoma baadaye kidogo kwenye masomo ya mbeleni. Wapendwa, ninapomaliza huduma ya leo, tunaendelea. Hii semina ni ya siku 14, siku 14 za ukombozi, siku 14 za wokovu, siku 14 za utakaso, siku 14 za kuponywa, siku 14 za kupata matumaini, siku 14 za ushindi wa dhambi.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza mpendwa, neno la Bwana lipo kwa ajili ya kukuonyesha njia uone wapi umepotea.
Amen. Amina.
Neno la Bwana litasimama milele, na ndiyo maana Isaya alisema neno la Bwana litasimama milele kama nuru.
Amen. Amen.
Na Isaya anasema ondoka uangaze, kwa maana giza litafunika dunia, giza kuu litafunika kabila za watu. Kwa sababu gani? Giza ni watu kuwatoa katika nuru ya neno. Giza linazidi kufunika dunia hii kwa sababu watu wamependa maneno ya manabii, wamependa maneno ya mitume, siyo neno la Bwana. Hakuna asemaye rudisha. Ni kizazi kilichoibiwa, ni kizazi kilichoibiwa. Wapendwa, ngoja niwaambieni jioni ya leo, neno la Bwana linawaita tena, simameni katika neno, ili siku ya mwisho neno litakaposimama uwe mtu ambaye huna hatia, kwa maana neno litasimama.
Amina. Amen.
Siku ya hukumu neno litasimama.
Amina.
Utaponaje wewe? Utaponaje wewe usipojali wokovu mkuu namna hii? Tunapomaliza huduma ya leo, ngoja niwaambieni wapendwa, tunapomaliza huduma ya leo, nipende kuwatangazia kwamba Mungu ameupenda ulimwengu huu hata akamtuma Yesu Kristo mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Amina. Amen. Amina.
Kwa Yesu kuna ushindi wa dhambi.
Amina.
Kwa Yesu kuna tumaini la milele.
Amen.
Ukimwamini Yesu katika neno lake hutapotea milele.
Amina.
Dada na Elia, mama na Elia, kijana na Elia, maombi yako naomba hayasikiki. Wewe rafiki unayekata tamaa, rudi katika mkondo ule wa Mungu Kristo.
Amina.
Mungu ameleta neno lake akamtoa Yesu Kristo amfunue Mungu katika akili za wanadamu, ili watu wamtumainio Bwana wawe sawa na mlima Sayuni.
Amen. Amina.
Wewe mtumaini Bwana, mtumaini Bwana, tumaini Bwana.
Amen. Amina. Amen.
Jenga imani yako katika mwamba usioyumba ambaye ni Yesu Kristo na neno lake.
Amen.
Dhoruba zitapiga, hutaanguka.
Amina.
Dhoruba za maisha zitapiga, hutaanguka. Utashinda milele, kwa maana ushindi ni hakika.
Amen. Amina.
Jioni ya leo, jioni ya leo, pale ulipo, kama unasema Baba nisaidie, semina hii bado inaendelea, ninahitaji niwe kati ya watu ambao ni washindi.
Wakikuabudu wewe katika roho na kweli, kwa kuwa Baba umetufunulia siri za siku za mwisho. Nami nahitaji niwe kati ya watu ambao watasimama wakikuabudu wewe katika roho na kweli. Baba, unapotafuta wacha Mungu, nawe niwe mcha Mungu, nisiwe msanii wa dini, nisiwe msanii wa imani, nisiwe msanii wa madhehebu, niwe mwabuduo halisi.
Amen.
Niwe kati ya waabuduo halisi wanaokuabudu, wanaokucha wewe, wakiwa ni washindi wa dhambi. Kama polipo, hiyo ndio tamaa yako, simama tupate kuomba.
Amina.
Kama hiyo ndio tamaa yako, umechoka kubeba mizigo ya ulimwengu huu, umechoka kudanganywa, umechoka kusikia maneno yanayoleta misongo ya maisha. Kuna watu wamepoteza pesa nyingi kwa manabii, wanatoa pesa nyingi kwa manabii, kumuona nabii 500,000, milioni, kumuona Yesu alisema mumepewa bure, toeni bure.
Amen.
Sikiliza mpendwa, ni wakati wa kurudi kwa baba yako. Huu sio wakati tena wa kubaki katika ulimwengu ambao umechukuliwa mateka. Wanaosema Mungu nisaidie, Mungu okoa maisha yangu, nipatie nguvu, nipatie uweza, nami nisimame nikiwa mshindi wa dhambi, nikiwa kati ya waaminio halisi.
Amen.
Nyosha mkono wako ninapoomba.
Amina.
Baba, angalia mikono ya watoto wako. Baba, angalia mikono ya watoto wako. Wengi wanakiri kuibiwa, wengi wanakiri kushindwa na dhambi, wengi wanakiri kuwa katika ibada lakini wakiwa ni wameshindwa na dhambi. Jioni ya leo, baada ya kuendelea kujifunza namna ya kushinda dhambi, namna ya kusimama na wewe Baba, angalia watoto wako, samehe dhambi za watoto wako.
Amina.
Kila mmoja ambaye amesimama hapa, amenyosha mkono wake, anatamani umpatie ushindi kwa jina la Yesu. Wapokee ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Mapepo kwa heri, roho chafu za dhambi kwa heri, kila mapepo ya dhambi kwa heri, mapepo ya ushirikina kwa heri, mapepo ya uongo kwa heri, mapepo ya uchawi kwa heri, mapepo ya uzinaa kwa heri, mapepo ya ulevi kwa heri, kila mapepo machafu yanayowatoa watu katika neno lako Baba, tunayakemea kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Watoto wako wapate nguvu, watoto wako wapate uzima wa milele, watoto wako wapate nguvu ya kushinda dhambi, watoto wako waone ni fahari kusimama upande wako, watoto wako wajisikie leo kwamba ni fahari kusimama upande wako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wewe Baba unayewapa uhai, unayewapa mali, unayewapa nguvu, unayewapa akili, unayewapa uwezo, Baba jifunue kwao kupitia neno lako.
Amina. Amen. Amina.
Katika mikutano hii wote tunawatangazia uweza na nguvu za kushinda dhambi, kwa sababu shetani hana mamlaka.
Amen.
Shetani ameshindwa, shetani hana mamlaka.
Amina. Amen. Amen.
Baba, asante, asante kwa watoto wako hawa.
Amina.
Kama katikati yetu kuna watu wamekuja ni wagonjwa, kwa mikono yao kuinua, ponya magonjwa yao kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kama kuna watu wasumbuliwa na nguvu za giza usiku halali, Baba ponya kwa jina la Yesu.
Amina.
Wote wapokee nguvu na ushindi.
Amen.
Asante Yesu, asante Yesu.
Amen.
Wote wanaosema Baba tunakushukuru kwa maana umetuponya, wote wanaoamini kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda kazi katika maisha yao waendelee kupokea wokovu kwa jina la Yesu.
Amina.
Nami naomba Baba na kushukuru nikiamini kwamba umetenda. Kila aliyefanya maamuzi amepokea nguvu na uweza kwa jina la Yesu.
Amina.
Wote wanaoamini waseme amina.
Amina.
Mbarikiwe, mwende kwa ushindi wa Bwana.
Amen. Amina.